Jiwe la msingi la ofisi ya TALGWU mkoa wa Songwe limewekwa na Comrade Tumaini Peter Nyamhokya, mwenyekiti wa TALGWU Taifa na rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, tarehe 10 Julai 2025.
Solidarity.
Hongereni sana.
Hili hadi kufikia hatua hii ya upauaji, jumla ya fedha shilingi milioni 40,120,000 kusanywa katika mchanganuo ufuatao. Michango kutoka kamati ya utendaji mkoa ni shilingi milioni 11, michango ya wadau mbalimbali ni shilingi milioni 5,050,000 na michango kutoka ofisi yetu ya mkoa ni shilingi milioni 5,100,000 na michango kutoka ofisi ya katibu mkuu ni shilingi milioni 18. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hatua hii ya ujenzi tuliofikia, bado tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 74,421,500 ili kuweza kukamilisha ujenzi wa ofisi ambao unajumuisha pia ujenzi wa fensi pamoja na kusawazisha eneo la kiwanja. Tayari tumekwisha kuandika barua ya maombi kwa katibu mkuu kuomba fedha hiyo. Kwa kuwa leo umefika mwenyewe, tunaomba na tunayo matumaini makubwa kuwa utatoa maelekezo ya ukamilishwaji wa jengo hili ili kuepukana na gharama za kupanda, lakini pia kuongeza thamani ya chama chetu kiutendaji na kiuongozi katika mkoa wetu wa Songwe na taifa letu kwa ujumla.
Kwa jambo rahisi, hata nilivyokuwa naongea na wenzangu wa mikoa mingine kuwapa story kwamba wajumbe wa kamati ya utendaji ya mkoa na kamati K walikubali kuachia fedha yote kwa ujumla wake ya kikao cha kamati K na kikao cha kamati ya utendaji ya mkoa, haikuwa kazi rahisi. Wenzangu wakaniuliza ulitumia mbinu gani, namna ambavyo tumejenga mshikamano na kuaminiana kwamba kile ambacho tunakifanya ni alama ambayo tumeiacha wote. Lakini jengo unaliona haliwezi kuwa na thamani yoyote kama halitakamilika. Binafsi tumeamua kujibana kweli kweli mpaka kufikia hatua hii. Tuna matumaini makubwa, najua chama chetu ni kikubwa, kina maeneo mengi ya kutoa huduma, lakini tunaamini ili jengo likikamilika kwa 100% litakuwa ni chachu kubwa sana.
Tumefurahishwa sana na tunampongeza sana mwenyekiti wa mkoa huu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu, Comrade Romward Mwashiuya. Tumekuwa surprised kidogo kwa sababu ya kile ambacho tumekuta kimefanywa na viongozi wetu wa mkoa wa Songwe. Kwa nguvu zao wenyewe wamejenga jengo la ofisi ya mkoa, jengo kubwa ambalo limezinduliwa leo na mwenyekiti wetu Comrade Tumaini Peter Nyamhokya ambaye pia ni rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA. Hii kwa kweli pongezi nyingi ziende kwa Romward Mwashiuya, mwenyekiti wa mkoa, kwa sababu hili jengo limejengwa chini ya uongozi wake. Sio rahisi kuona viongozi wakijitoa kwa kiwango cha kusacrifice posho zao. Kwa taarifa iliyosomwa hapa ni kwamba viongozi wa mkoa huu wanapokuja kwenye vikao vyao walijipanga wakaamua kuachia, kutenga kiwango fulani cha posho ambacho mtu anapaswa kupokea kwa ajili ya kazi iliyomleta kwenye kikao, lakini amekitenga kwa mapenzi yao mema na chama chetu. Wamekitenga wakakikusanya kwa muda, mwisho wa siku wamefanya kitu kikubwa kama hiki. Ni alama kubwa viongozi huu wa mkoa huu wa awamu hii wameacha landmark kubwa sana. Huu ni mfano ambao unapaswa kuigwa sio tu kwa chama chetu bali kwa entire community ya vyama vya wafanyakazi kwenye nchi yetu. Ni jambo la kupongeza, na kimsingi kwa niaba ya katibu mkuu wangu tunawapongeza sana, tunampongeza sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.